Actually nimejifunza chuo kikuu cha Berlin, Ujerumani, miaka 3.
Okay. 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 Hongera.
Asante.
Sawa, naomba ujitambulishe majina yako lakini pia unahusika vipi kwenye Sauti za Busara.
Mi naitwa Lawrence, ni Managing Director, mkurugenzi mtendaji wa NGO la Busara Promotion linaloandaa tamasha la Sauti za Busara.
Sawa, Sauti za Busara.
Mafanikio yake na maendelezo yake ni kwamba kuna timu ya watu watano wanafanya kazi kwa ajili ya tamasha mwaka mzima. Kwa mfano sasa hivi tukimaliza tamasha tunafanya reporting, tunafanya mahesabu, of course everything tunatumia report kwa madona tofauti, sponsors tofauti, partners tofauti, kisha tunaendelea kuandaa tamasha lijayo. Kwa hiyo kuna timu ya watu wanafanya kazi mwaka mzima kuweza kutelekeza hii tamasha.
Sawa, tunaona uongozi ni mpya na bado mnaendelea kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, pengine mmezidi kuikuza zaidi Sauti za Busara. Ni tutegemee nini kwa festival ambazo zitakuja kama nini uongozi mpya ambao unafanya kazi sasa hivi kwenye Sauti za Busara?
Tutegemee mazuri, tutegemee makubwa, tutegemee Sauti za Busara itakuwa ilivyo, lakini pia taipeleka kwenye usasa zaidi.
Next time unategemea kufanya nini, kitu gani ambacho hamjafanya festival ambazo zimepita?
Kwa kweli mimi nalipenda tamasha, nalipenda lilivyo, na naona ina vitu vingi.
Okay.
Tayari tumeanza kuboresha mfumo wa VIP, umeona, wa kuingilia, tumeboresha taa, sound.
Yeah, sure. Yeah.
Hivyo ni vitu muhimu sana katika tamasha za live music, kwa sababu ukienda Busara kila kitu kinapigwa live.
Okay.
Kwa maandalizi yake inakuwa lazima yawe ya mazuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea, unajua, katika kubadilisha kitu ambacho kimefanya kazi kwa muda mrefu, unataka ubadilishe kitu kidogo, umeona, na the formula ambayo ipo inafanya kazi, iko vizuri, ina promote African live music, na sisi ndo tutaendelea kufanya hivyo.
Okay. Yeah, sure. Mmekuwa mkifanya kazi na wasanii wengi kutoka Tanzania na kutoka nje ya Tanzania. Unawezaje kumtofautisha msanii wa Tanzania akiwa on the stage na msanii wa nje akiwa on the stage? Wanatofautiana nini? Ama ni nini pia inakuwa ni challenge kati ya pande zote hizo mbili? Kwanza tuanze kuwatofautisha, lakini pia tupate na changamoto kutoka kwa pande zote hizi mbili wakiwa on the stage.
I think on the stage hauwezi kulinganisha wasanii.
Okay.
Kila msanii uko tofauti, kila msanii ana ladha yake.
Yeah, sure.
Kwa ni ngumu kidogo sema behind the stage mambo inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu Tanzania hatujazoea kufuatilia utaratibu, umeona, katika tamasha.
Yeah.
Kwa mfano tamasha letu lazima ufike sali moja kabla ya sound check, uwe pale backstage, vyombo vyako viwe tayari, umeona, ili kama kuna dharura yoyote inaweza kutatuliwa, umeona, na sound check ikafanyika on time.
Ndio.
The same for the short time, lazima ufike sali moja kabla, umeona.
Okay.
Na sisi tunajua tamasha zetu za kibongo, au vipi?
Yeah, sure.
Msanii anakaa hotelini mpaka ona crowd imezidi, imejaa, ananoga, anatoka.
Ndio anatoka. Yeah.
Sasa Sauti za Busara tuna present vikundi zaidi ya 6 kwa siku moja, umeona.
Okay. Yeah.
Actually main stage ni 5, amphitheater ni 3, kwa hiyo ni 8 kwa siku, umeona, na kila moja anapewa nafasi yake, kwa hiyo lazima uende na muda, umeona.
Yeah, sure. Okay.
Na hilo kiukweli ni changamoto kwetu bado, kwa sababu
Na imetokea kwa msanii yoyote yule pengine?
siwezi kusema direct.
Yeah.
Wewe swali lako ilikuwa ni in general, na hilo ni changamoto ambayo tunaliona in general.
Yeah, sure.
Kulingana na mimi ninavyohisi, matamasha ya live Tanzania bado ni wachache, sio wengi.
Yeah. Okay. Yeah, sawa.
Umeona, tamasha zetu za playback ndo zinakuwa nyingi, umeona, ambao kuna mfumo tofauti.
Okay. Mwitikio wa watu wa kutoka sehemu mbalimbali, bado nitarudi, na mnatumia njia gani hasa kuwafikia watu wote waweze kuja kwenye Sauti za Busara?
Sauti za Busara ni brand kubwa ambao inawakilisha Zanzibar duniani.
Yeah, sure.
Imetengenezwa kwa miaka 20, na kwa miaka 20 zote hatujawahi kuangusha audience, wala wasanii wakija Sauti za Busara.
Ndio.
Kwa hiyo Busara ina uaminifu mkubwa sana kwa watu wa ndani na nje ya nchi. Ndio maana unaona kila Februari, kila mwaka Zanzibar panajaa, hoteli hamna, umeona, na Sauti za Busara vibe inakuwa full mizuka.
Yeah. In short, Zanzibar kuna noga.
Kuna noga, yani kuna noga kabisa. Sasa hivi ukitafuta hoteli hapo itabidi uende Jambiani utapata hoteli.
Yeah, sure. Kweli kabisa. Changamoto pengine ambayo mnakutana nayo katika uandaaji
Uandaji wa tamasha ina changamoto nyingi sana. Yani kikubwa ni fedha, financing.
kubwa ambayo inafikia. Okay. Yeah.
Umeona tamasha letu linagharimia pesa nyingi sana kwa sababu kuleta kwanza hawa vikundi 25 ambao ni zaidi ya wasanii 200, yani mwanamuziki, kuwaleta huko, kuwalaza, kuwalisha, kuwalipa fee yao.
Yeah. Yeah.
Tuna stage tatu, ina maana unafanya production ya stage tatu.
Yeah, sure.
Tuna crew ya watu 200, umeona, tuna wageni zaidi ya 5,000 6,000 kwa siku.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini at the end of the day it's all about muziki ipigwe, watu waone, wafurahi, wacheze, warudi na furaha nyumbani.
Yeah. Ndio. That's really cool. Cha mwisho cha kumwambia mtazamaji anayekuangalia kuhusiana na Sauti za Busara, unamwahidi nini? Tutarajie nini kikubwa zaidi?
Mimi niseme tu asanteni kwa wote mlikuja mwaka huu na kufanya crowd iwe kubwa zaidi, lakini pia kwa wale ambao mnaangalia online, tuone nane mwakani, umeona kutanoga zaidi. Kuna mambo mengi sana ya kuexperience katika Sauti za Busara. Karibuni sana,
Asante sana.
Much.
asante.
Thank you. Look, I cannot go away from Zanzibar. Actually, I'm not gonna ever go because my spirit will be here all the time. Okay?